Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma, Padre Don Msaidizi, masista, makatekista, viongozi wote wa parokia na viongozi wote ninyi mlioko hapa jimbo na dekania, watoto ambao watakaopata kipaimara na nyote ninyi mliokusanyika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Sisi sote wanakizota, sisi tunayo furaha kubwa siku hii ya leo tulipokutanika hapa kwa kusali pamoja na kumtukuza Mungu katika siku yenyewe tunaposherehekea sherehe ya somo wa parokia yetu ya Bikira Maria Msaada wa Kristo. Tupige makofi sana kwa Mungu yule ambaye ametuwezesha kutufikisha hapa. Na tena sisi tunayo furaha kubwa. Sisi tunao watoto hapa ambao wameshajitayarisha ili waweze kupata nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo iliyoimarisha ndani yao ili wawe hodari mbele ya Mungu kwa kufanya kazi yake. Tuwapigie makofi hawa ambao walio hapa. Kwa kuongeza furaha zetu zote sisi tunazo mchungaji wetu, baba yetu ambaye aliyetusimamia ili sisi sote tuweze kujongea na tufike huko mbinguni. Yupo hapa, amekuja kutusaidia na kutufundisha na kufurahia pamoja nasi. Mhashamu Baba, sisi tunakukaribisha sana parokia yetu ya Kizota. Karibu sana. Zote sisi pamoja tusherehekee hiyo sherehe ya somo yetu, na sisi tuendelee kufurahia na baraka ya Mungu katika parokia hii ya Kizota. Karibu sana Baba, utuadhimishie misa, utubariki sisi. Karibu sana.
Mpendwa sana Baba Jobi, paroko wetu na dekano wetu, mpendwa sana wakili paroko na familia yote ya Mungu, nishukuru kwanza kwa makaribisho hayo. Niseme furaha yangu kuwaona mko wengi hivi katika basilika yetu hii, inapendeza. Na niwapongeze basi kwa sikukuu ya parokia. Hongereni na hongereni sana. Na ninapowapa hongera niwapongeze pia kwa kazi kubwa kabisa kabisa. Kila nikija hapa naona maajabu jinsi basilika yetu inavyoendelea kwa nguvu. Asanteni na safi, tuendelee kwa moyo huo huo. Pamoja na kufurahia sikukuu ya parokia, tujiunge na wenzetu popote duniani kuadhimisha sherehe ya kupaa Bwana. Leo tunakumbuka siku ile Bwana yetu Yesu Kristo alipopaa mbinguni, na kwa kitendo hicho basi ametuhakikishia kwamba na sisi tutakuwa mbinguni siku moja tukitimiza tunayotakiwa kufanya.